Mama, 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 namtaka mama, namtaka mama, namtaka mama. Wewe nenda tu, atazoea tu, na ndivyo walivyo wenzake wote. Siku hizi za mwanzo wote walisumbua. Hilo lilikuwa tukio lililotokea mbele ya geti ya shule moja ya kimataifa jijini Dar es Salaam mwaka wa 2004. MwAnA kWeTu akiingia kazini zikiwa siku za mwanzo mwanzo, MwAnA kWeTu akiwa mwalimu shuleni hapo. Jambo hilo lilikuwa geni mno kwa MwAnA kWeTu, japokuwa alikuwa mwalimu aliyehitimu na kufuzu mafunzo ya ualimu kwa ngazi ya stashahada, ngazi ya diploma mwaka ule wa 2003 chuo cha ualimu Kasulu mkoani Kigoma. Lakini yeye alibobea kusomesha wanafunzi wa sekondari tu, huku akifanya mazoezi ya ualimu kwa vitendo hapo Mwandiga na Bogwe sekondari zote za mkoani Kigoma. MwAnA kWeTu akiwa shuleni hapo alibaini kuwa baadhi ya mambo anaweza kujifunza kazini, kama hilo la watoto chekechea, japokuwa yeye alikuwa hafundishi darasa hilo. Wazazi waliweza kufika shuleni hapo na kuwasajili watoto wao kwa masomo ya chekechea, shule ya msingi na hata sekondari. Wanafunzi wageni wa madarasa ya juu walitambuliwa kwa sare zao kuwa mpya tu, lakini wale wa chekechea utambulisho uliendelea kuwa vilio tu kwa mwezi mzima. Baada ya mwezi kuisha, vilio vyao vilipotea kabisa, huku walimu wa chekechea wakiwashika mikono wanafunzi hao na kuingia getini, na hata wakati wa kurudi nyumbani wakiwapungia walimu wao. Bye bye teacher Rema, bye bye teacher Lina, bye bye teacher Neema, bye bye teacher Penina, wakimaanisha kwa heri mwalimu Rema, kwa heri mwalimu Lina, kwa heri mwalimu Neema na pia kwa heri mwalimu Penina.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mwalimu Penina, mwalimu Lina na mwalimu Rema wakisomesha chekechea wakati huo. MwAnA kWeTu ndani ya mwezi mmoja tu mtoto aliweza kubadilishwa tabia na kuipenda shule na mazingira yake. Hilo liliwezekana kutokana na mbinu mbalimbali za kufundisha watoto hao. MwAnA kWeTu aliweza kubaini uwezo mkubwa wa walimu wa madarasa ya awali, ushawishi mkubwa wa kuweza kuwafundisha watoto hawa kutoka kutofahamu hadi kufahamu mambo mbalimbali kwa kutumia michoro, picha, sanamu, nyimbo na pia kutumia mazingira halisi ya jamii. Walimu hao wa chekechea walielewana sana na wanafunzi hao, na MwAnA kWeTu alibaini kuwa ujirani huo ulikuwa kama wa mama na mtoto wake, huku watoto wao wakiwasimulia walimu wao mambo yote yanayotendeka majumbani mwao. Baba na mama jana walipigana, mama hadi kaumizwa, na leo mama hajaenda kazini, amevimba jicho lake. Mwalimu alimuuliza mtoto huyu kuwa nani aliyemchokoza mwenzake. Mtoto huyu wa kike alimweleza mwalimu wake kuwa mama yake ndiye aliyemchokoza baba yake. Mwalimu alimuuliza, je, mama kupigwa na baba ilikuwa sahihi? Mtoto huyu alijibu kuwa jambo hilo lilikuwa sahihi, lakini kosa la baba yake kumuumiza jicho mama yake tu. Mwalimu alimueleza mtoto huyu kuwa akienda nyumbani akampe pole mama yake na akamwambie baba yake asiwe anampiga mama yake. Mtoto alifika nyumbani na kumpa pole mama yake kwa kipigo hicho na kumweleza pia baba yake kuwa akimpiga mama yake asimuumize, ampige kidogo kidogo.
Vunja mifupa kama bado meno iko. Vunja mifupa kama bado meno iko. Utakujalia ukishakosa.
Wazazi walitambua fika kuwa yale yanayofanyika majumbani yanafika shuleni kama yalivyo, japokuwa kuna wakati baadhi ya wazazi walikuwa wakigombana na walimu wakisema hayo mambo ya nyumbani kwetu hayamuhusu mwalimu, walimu waache umbea. Wakati mwingine baadhi ya walimu wa kike wakiambiwa waache kuwasiliana na waume za watu, mambo ya familia zao na hata watoto wao wasiulizwe chochote. Tukio kubwa linalokumbukwa na MwAnA kWeTu kwa mwaka huu ambalo kwa hakika linaonyesha nguvu ya mwalimu ni hili. Siku moja mama mmoja yupo nyumbani kwake, binti yake aliporudi shuleni, alipokuwa anamuogesha alibaini kuwa mtoto wake alikuwa na maumivu chini ya kitovu. Mama huyu alimchunguza mtoto wake wa kike na alipojaribu kumuuliza mtoto kilichotokea hakupata majibu. Mama huyu siku iliyofuata aliamua kufunga safari hadi shuleni kuhoji kulikoni. Alipofika shuleni alikutana na mkuu wa shule na yeye kumsimulia kilichotokea. Baada ya maelezo ya mzazi kwa mkuu wa shule, wakaitwa walimu kadhaa wa darasa akiwa MwAnA kWeTu na mwalimu wa darasa la chekechea kusaidia kuitatua kesi na kukaa na binti mdogo kuzungumza naye. Mbele ya kikosi cha walimu wa madarasa katika shule hii, shule ya msingi, chekechea na sekondari, mwanafunzi wa chekechea hakusema kilichotokea. Mwalimu wa chekechea aliyefahamika kama Madam Lina akasema maneno haya: jamani, naombeni mniruhusu nikazungumze naye darasani tukiwa wawili tu. Mwalimu wa chekechea alimuomba mkuu wa shule, mwalimu mkuu alikubali na mwalimu huyu alitoka kwenda huko na alizungumza na mtoto huyo kwa kina. Baada ya dakika 45 alirudi ofisini kwa mkuu wa shule ili kumweleza kipi kilitokea. Hapo hapo mkuu wa shule ambaye alikuwa mama mmoja wa Kihindi akatuita walimu wote wa darasa shule hii tangu chekechea, shule msingi na sekondari ofisini kwake. Naye Madam Lina akashika usukani akaanza kusimulia kilichotokea. Madam Lina alisema wakati wa mapumziko siku iliyotangulia wanafunzi wa chekechea walikuwa wanacheza na huku wakiomba ruhusa za kwenda chooni kwa zamu. Watoto wa kike na wa kiume kila mmoja kwenda chooni kwake. Wakati harakati hizo zinafanyika, binti mmoja alipokuwa chooni, mtoto wa kiume aliingia choo cha kike na kufanya kitendo kisichokuwa cha kiungwana na kinyume na maadili kwa kuingiza kidole chake katika sehemu za siri za binti huyu mdogo na kumsababishia maumivu. Mwalimu huyu wa chekechea alimuita mtoto huyu wa kiume na kweli alipoulizwa alikiri na kuungama kufanya tukio hilo huko huko darasani mbele ya binti huyu, wote wakisoma darasa moja. Mkuu wa shule aliamua kuwa wazazi wa mtoto wa kiume aliyetuhumiwa kuitwa pia shuleni hapo na kuelezwa kilichotokea. Siku iliyofuata walifika na kuelezwa namna wazazi walivyopaswa kuwa makini katika malezi ya mtoto wao. Shida ilibainika kuwa wazazi wa mtoto wa kiume walikuwa wanalala chumba kimoja na mtoto huyu. Hilo ndilo lilosababisha hata mtoto huyu wa kiume kufanya kitendo hicho. Wazazi wa mtoto huyu walikuwa wamepanga chumba kimoja hapo Sinza Kumekucha.
Uncle Jonathan was once a little child. He went to school today. My president, Uncle Oyedepo, was once a little child. He went to school today. A great minister, Auntie Okonjo-Iweala, was once a little child. She went to school today. Ambassador. Education is the key. Education is the power. Education is the key. Education is the secret. Education is the key. Education is the knowledge. Education. Education is the key. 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 Education. Education is the Education, education is the key.
Mkuu wa shule aliwaeleza walimu wake kuwa makini pia kuwafuatilia watoto wakiwapo shuleni na hata maisha yao ya nyumbani.
He's my governor, brother Ima Okore was once a little child. He went to school today, he's my minister. Auntie Dora Akunyili was once a little child. She went to school today. Ambassador. I love to go to school, to learn to read and write. I love to go to school. I want to be a doctor. I love to go to school, to learn to read and write. I love to go to school. I want to be a lawyer.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Tukio hilo sasa linakaribia miaka karibu 20, na MwAnA kWeTu anasema hata wanafunzi hao walioshiriki tukio hilo sasa ni watu wazima, na pengine tukio hilo liliwafanya kuwa watu wema sana hapa duniani. MwAnA kWeTu, hiyo ni nguvu kubwa alionayo mwalimu. Ifahamike wazi kuwa malezi ya watoto yanahitaji mno ushirikiano baina ya wazazi, walezi, walimu, jamii nzima, hata viongozi wa dini, ili kuwa na raia wema huko kesho. Huku serikali na waajiri mkumbuke kuboresha mazingira ya walimu wetu. Mwalimu anao uwezo wa kumtengeneza mwanafunzi wake baada ya miaka 20 aje kuwa mtu wa mtazamo gani.
Ni nani huyo? Ni mimi mtoto napita shuleni, natoka nyumbani kwa baba na
Mama Mora, Mama Mora, Mama Mora, unaenda wapi? Unaenda wapi? Kununua nini? Kununua nini?
Sitting by the door one morning, looking at the children going to school, man. Then I thought about the ones in the street, moving up and down, nowhere to go, no education, no future. Then I thought.
Kwa hiyo unaposikia mwalimu, tilia maanani sana, vinginevyo baada ya miaka 20 hao wanafunzi wa mwalimu huyu watakuwa katika namna ambayo mwalimu anataka. Pata picha kwa mwalimu anayelalamika, unadhani kuna usalama? Mbeleni hakuna usalama. Kama unabisha, jaribu uone. MwAnA kWeTu upo? MwAnA kWeTu nakwambia, popote pale ulipo, iwe chini iwe juu, kumbuka sana kumpa heshima yake mwalimu wako. Msikilizaji wangu, pia kumbuka, itambue na kuiheshimu nguvu ya mwalimu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.